Anyways, let's switch up kwenye refresh kwenye kile ambacho tumekuandalia kwenye upande wa burudani. Na story ambayo tunaye kutoka hapa Bongo ni kuhusiana na Snopa Big Sam. Huyu ni msanii ambaye alitambulishwa na Baba Levo mwaka jana, I recall. Lakini hapa katikati kuna mambo mengi sana ambayo yaliendelea. Oh, sijui baadaye akaja kumgeuka Baba Levo kwamba hana pesa, sijui hawezi kugharamikia video zake na vitu kama hivyo.
Kwa sasa hana pesa, lakini pesa alikuwa anapata na alikuwa nazo, lakini kwa sasa hivi hana pesa. Baba Levo hawezi kuwa mzigo kwa mtu, na mimi pia akanifanya niwe mzigo kwa mtu. Ya, hicho ndo sababu kubwa ambayo imefanya mimi na Baba Levo tukawa tuko tofauti. Tumefanya nyimbo Kabugubugu, mimi yeye na Shilole. Ule wimbo ulikuwa unahitaji kufanyika video. Huwezi amini sababu ya kutokufanya video. Tumekosa nguo za kwenda location kushoot. Serious bro, director huyu hapa. Kila kitu location setup zishatengenezwa, lakini tumekosa nguo tu za kwenda kushoot video. Hadi leo video hatukushoot, na ndio sababu mimi na Baba Levo tukagombana.
Lakini leo kupitia Refresh yupo hapa kwa ajili ya kumtaka radhi au kumuomba msamaha Baba Levo kwa haya maneno ambayo aliyasema, kwa sababu sisi tumemfahamu kupitia Baba Levo, right? So I guess ametambua makosa yake and msikilize hapa kwenye Refresh.
Kwanza niseme unajua Baba Levo, mimi na Baba Levo ni kama baba na mtoto, na siku zote baba huwa akosei na mtoto akikosea baba hawezi kumtupa, kwa sababu ukiangalia mziki wa Kigoma, Baba Levo ni kama baba, mimi ndo kama mtoto ambaye ndo kizazi kipi ambacho kinasumbua. Alafu pia nikiangalia Baba Levo ni mtu ambaye katoka na mimi mkoani, safari yangu ya kuja Dar nimekuja naye na kunitambulisha kwa watu. Sasa kikubwa ambacho niliona si vyema, kwa sababu ukiangalia amepoteza muda wake mwingi kunitambulisha mimi. Alafu pia ukiangalia mimi Snopa nahitaji kuwa mkubwa. Jina langu mimi Snopa ili iwe kubwa ni lazima nipate watu wakubwa kama Baba Levo, watu ambao washatangulia kwenye muziki. Alafu pia itakuwa sio nidhamu kama nikiendelea kukaa kimya na kati nilimkosea babangu. Yeah.
Nalichukua neno lako hilo. Ulimkosea wapi babako?
Ndio maana nikasema kwamba baba akosei na hata mtoto akikosea baba hawezi kumtupa. Nilimkosea babangu kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo tulitakiwa tuviweke personal, mimi na yeye tuongee na yaishe, lakini vilikuwa havina sababu ya kwenda kwenye media. Na baada ya kugundua kwamba nimekosea hilo, nilimtafuta, sababu nilianza kumtafuta brother wangu mmoja anaitwa Eddie Breeze, nikamwambia naomba unikutanishe na Baba Levo. Tukakutana na Baba Levo. Nashukuru Mungu pia alinielewa, kwa sababu ni mtu ambaye bado anatamani kuendelea kunisupport. Watanzania na wapenzi wa muziki wa Bongo Flava, niko hapa kijana wenu Snopa Big Sam. Nimekuja kuwaomba radhi kwa kitendo nilichomkosea Baba Levo, na kama niliwakosea pia nyinyi na mashabiki pia wa Baba Levo, niweze kuomba radhi na mashabiki zangu pia ambao wanahitaji kunisupport, kwa sababu mimi ni mtu mdogo sana ambaye nahitaji kuwa mkubwa, kwa sababu siwezi kuwa mkubwa kama sina radhi ya wazazi.
Lakini pia tupo na Baba Levo, naye hayuko nyuma sana, na amezungumza kuhusiana na kupokea msamaha wa msanii huyo ambaye mwanzo alikuwa ni msanii wake.
Snopa Big Sam Daddy ni mdogo wangu, so ni mtoto wa Kigoma, namjua, tunajuana vizuri na kila kitu. So tangu mwanzo nilionyesha namna ambavyo naweza nikamsaidia tukasonga. Ni kweli mimi sina hela, sina uwezo, nilikuwa sina kitu. So sikuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi vikubwa ambavyo vinahusiana na fedha. Nilikuwa na uwezo wa kumuonesha njia, kumfikisha sehemu ambazo yeye hawezi kufika kwa sababu bado ni underground, bado hajakuwa mkubwa ambapo hawezi kufika, mimi nilikuwa naweza kumfikisha. So hata the way ambapo alipoanza kuongea vile, mimi nibakia tu nashangaa. Kwa sababu ananiona kama huyu dogo mbona anaongea hivi? Mbona anaongea vitu vya hivi kwamba Baba Levo hivi na hivi na hivi. Lakini kwa sababu ni mdogo wangu nikajua tu kabisa kama huyu anaongea akiamini kama anaweza kwenda, lakini game ni ngumu. Mimi najua niko kwenye game miaka 20 nahangaika, au sio bwana? So I know how to walk, njia gani ambayo natakiwa kupita ili game yangu iwe vizuri. Kwa ndio maana niliamua kuacha tu, nikamwacha, nikamwona aongee, atoe sumu zake. Unaweza kukuta zile sumu zilikuwa zimejaa kwenye kolomeo, au sio bwana? Lakini mimi nashukuru kama yeye ameona kwamba Baba Levo bado ni msaada mkubwa katika game yake, bado naweza kumsupport, bado anahitaji mimi kuonesha, kuweka nguvu yangu kwake ili aweze kusoga mbele, au sio bana? Na bado mwisho wa siku Kama mtoto wa Kigoma, kama mtoto wa nyumbani, kwa sababu ana uwezo wa kuweza kufanya kazi. Sisi tutafanya kazi tena mimi, kwa sababu mimi mwenyewe nikwambie tu wazi, mimi mwenyewe nina makosa mengi sana na wakosea watu. Au sio bwana? Ndio maana mimi napenda sana kusamehe ili na mimi niwe nasamehewa. Huwezi kuwa eti wewe unapenda tu usamehewe wewe afu wewe usamehe watu. Kwa sababu mimi mwenyewe nakosea watu wengi sana. So napenda kusamehe ili na mimi nikipata tatizo langu naweza kusamehewa. So nimepata simu nyingi sana kutoka kwanza Kigoma, hata ndugu zake, hata meneja wake, mtu ambaye anamsupport anaitwa Eddie Breeze. Akanishauri bana Baba Levo, fanyeni kazi, msupport mdogo wako aweze kwenda. Ana uwezo mkubwa wa kifedha, ana uwezo mkubwa wa kimashairi, lakini bado uwezo wa kusongea mbele unakuwa ni mgumu. So na kwa sababu na mimi ndio niko Wasafi hapa, ina maana nitakuwa navibonyeza. Mangoma yalie, uelewi Kiswahili.
Unamrudisha mjini?
Lazima nimsaidie kwa sababu mimi kwa upande wangu mimi siwekagi kinyongo. Kwanza mimi sitaki mambo ya magumi ngumi maukorofi. Sitakagi. Au sio bana? Ndio maana umeona hata mzee mnyama TID yuko ananishambulia, mimi nimejitulilia zangu, sitaki matatizo na yeye kwa sababu najua yeye ameshazeeka. Kugombana na wazee ni kosa, utapata lasi.
Ila of course baada ya Baba Levo kumsamehe, of course tungependa tufahamu kuna mipango yoyote labda ya kurudi kumsimamia tena kama ilivyokuwa mwanzo na kuwa naye karibu and stuff like that.
Tutakuwa naye, atarudi pale. Kwenye treni nilimbeba mpaka Kigoma miaka 10 ya Diamond. Kwa hiyo huku kwingine nitambeba, tutaenda. Lakini anapaswa kujua kwamba anapaswa kujitegemea kifedha. Hakuna hela eti nichukue mshahara wangu wa Wasafi eti ndo nimtolee yeye. Nataka nianze ujenzi, umerogwa. Kwa hiyo anabidi yeye mwenyewe kifedha atajitumia. Mimi nitakachokifanya ni kupeleka pua yangu sehemu ambapo najulikana, ili na yeye apenye mdogo wangu aweze kupata riski kupitia kipaji chake ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo kazi naifanya, lakini kwa fedha amenoa. Kwanza kabisa mimi cha kumshauri ni kwamba asiwe mwepesi kukimbilia kwenye vyombo vya habari kwanza kuongea ongea. Hapana. Ukikorofishana na mtu unabidi ukulu kwanza kidogo, uvute upepo, uangalie, je, mistake imekuwaje na kila kitu, ili mwisho, kwa sababu kuna mtu mwingine hawezi kuwa kama mimi, kama hivi unasema unarudi unasamehe na kila kitu. Mtu mwingine anaweka machuki moja kwa moja, na kwa sasa wewe unakuwa adui, hata ule msaada ambao ungeupata kwake huwezi kuupata tena. Au sio bwana? Lakini kuhusiana na kumsupport, kwanza tuna shoot video, tumeshakubaliana wiki ijayo tuna shoot video, na ikiwezekana tutashoot ngoma mbili, video mbili ambazo mimi ndo nitazikamata kuhakikisha nazisambaza kwenye media zote.
Oh, yani kwamba ni connection tu, yeah? Ila kwa fedha no. Okay. Anyways, that's it for today, my people. Thank you so much for watching Refresh. Asante sana kwa kuwa ulichukua muda wa kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nipende tu kukumbusha kutumia mtandao super pekee Tanzania Vodacom, ambao unakuwezesha kuchagua kifurushi chochote ambacho unakihitaji kuanzia MB, SMS au dakika za maongezi, na yote ni kupitia Jimixia Bundle. Pia una uwezo wa kuchagua ni cha muda gani kuanzia siku, wiki hadi mwezi, ila pia una uwezo wa kuchagua ni cha kiasi gani kuanzia shilingi 1000 na kuendelea mbele. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua ya kwako tu, alafu Jimixia Bundle. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Thank you so much for watching. This is Aliyah. Tukutane tena kesho same time same place right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom.